Jana nilisema tunavyosoma vitu kama hivi, maana yake tunajengwa sisi Waislamu katika kuisimamia dini yetu. Inawezekana jihadi hakuna kabisa ya mapanga, ya mishale, lakini huenda tumekubaliana kujenga basi msikiti, kujenga msikiti tu ambao ndani yake hakuna kufanyaje kupigwa hata kabali, ni kutoa pesa zetu tu na muda wetu na chenji zetu. Kwa uzoefu wangu katika maisha tunayoishi sasa hivi, hatuwezi kujenga misikiti kabisa katika mtindo kama huo, mpaka aje Mwarabu kutoka Arabuni ndo atujengee msikiti kama hivi, au tajiri ndo aje kutujengea msikiti. Lakini sisi hatutaki hii sifa ya rujula, sifa ya rujula, urijali hivi, kila mmoja. Tunaogopa kupoteza kazi zetu, tunaogopa kupoteza fedha zetu, lakini pia tunaogopa kupoteza muda wetu. Msikiti tu, si boma kama hivi, madrasa tu, kulea tu watoto mayatima. Sisi unaona tuliokaa hapa sisi wakati Uislamu unaanza hapa, sisi wengi walikuwa watu 11 tu, wakaja wakafika 40, mwisho wakafika 60. Walipofika 60 Mungu akawatoa nje, 60 tu. Na 60 wale wote wazee walikuwa watano tu, 55 wote walikuwa vijana kama nyinyi mlikuwa wengi hapa, lakini waliweza Mungu akasema fasda bima tu'mar wa arif anil mushrikin. Rudi katika tarehe. Sisi wengi sana hapa tukitaka kujenga misikiti Dar es Salaam, sio Magomeni, wapi? Misikiti, tukitaka kujenga shule, tukitaka kujenga madrasa, tukitaka wengi kweli. Hospitali pia inaweza kuwa tabu, au tunasema ngoja tununue ambulance, sisi hapa tunanunua, au tumlipe mwalimu, sisi hapa tunaweza. Lakini kwa sifa hiyo, faminhum man qadha nahbahu wa minhum, maana yake asiishie mtu njiani labda kwa kifo. Wewe Rashidi, umenielewa? Uislamu unakutaka urudi njiani kwa umri wako ukisha, lakini kama umri haupo, endelea kuchangia, endelea kuchangia, toa. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Minal mu'minina.